Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Wadau wa sekta ya elimu nchini wamependekeza maoni mbalimbali ya kuboresha mitaala ya elimu ya sekondari ambayo yatasaidia kukuza misingi inayoendana na hali halisi ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Wakizungumza katika mkutano wa kupokea maoni ya wadau kuhusu uboreshaji wa mitaala ya elimu ya sekondari ili kukidhi mahitaji ya Tanzania ya uchumi wa kati na viwanda na uchumi wa bluu ambao umefanyika katika ukumbi wa chuo cha utalii Maruhubi jijini Zanzibar. Wamesema ni vyema kufanyia maboresho ya mitaala hiyo ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia.
Mimi na maoni katika jambo ambalo pengine mnaweza mkapingana mimi nyote, lakini haijalishi sana. Watanzania mtakumbuka kwamba uhuru wetu ulichangiwa pamoja na mengine matumizi ya lugha ya Kiswahili. Umoja wetu na hata uhuru wa kutoka Unguja kwenda Mtwara, Masasi ni matumizi makubwa ya lugha ya Kiswahili. Watanzania tunazungumza, tunanunua, tunachumbiana kwa lugha ya Kiswahili. Lakini kwa jambo la ajabu sana, masomo yetu lugha ya Kiingereza. Kwa maoni yangu mimi, huu ni udhaifu mkubwa katika taifa. Wale ambao mmetembea, mmesoma kwengine, watu wamefundishwa, mmefundishwa kwa lugha za watu. Lakini sisi wa Tanzania, licha ya kupita zaidi ya nusu karne ya uhuru kutoka kwa Uingereza, bado tumeng'ang'ania lugha ya Kiingereza. Hata wadau wengine hapa wanasema mtoto wa Lumumba hajui Kiingereza. Kwani ndio lugha yake? Huyu ni Mswahili asubuhi na jioni na hata ndotoni. Mnamtegemea baada atumie lugha ya Kiingereza. Mimi ningewaomba, ni jambo ambalo pengine fikra zenu zitakataa sana, lakini ni ukweli ambao haufichiki. Tuna Tanzania wengi wanasoma Sudan, wakifika kule wanapiga lugha ya Kiarabu kwa sababu ndio lugha ya Wasudani. Sisi Tanzania hapana. Hata bunge letu nadhani huko nyuma sikuwepo, tulianza na lugha ya Kiingereza, lakini nadhani hayati Julius Nyerere pengine leo mambo hayaendi sawa, watu kusema tumebadilisha, tunatumia lugha ya Kiswahili. Kwani iwe haramu katika masomo yetu? Mheshimiwa marehemu John Pombe Magufuli nakumbuka alimpunga pongezi jaji kwa kutoa hukumu kwa lugha ya Kiswahili.
Inakwenda kusainishiwa bara. Imani hii itakuwa vipi? Na matokeo yanapotoka, watu wanapokwenda kusainisha mitihani, watu wanakuja mitaani, tunauliza vipi matokeo ya watoto wetu ya elimu, wanatueleza matokeo mazuri. Sasa safari hii matokeo mazuri, lakini matokeo yanapotoka tunaambiwa tu Wazanzibar hawakufeli, lakini watu wengi wanakuja na vyeti, na halafu haijawahi kutokea. Kwa nini mtoto wa Zanzibar au skuli za Zanzibar hata mmoja kuwa bora?
Unajua sisi mwanzo tulivyokuwa tunasoma Zanzibar tulikuwa tunapelekwa bara, na tulivyokuwa tunapelekwa bara tuko vizuri mpaka sasa. Mimi hapa ni mwalimu na tuko vizuri, tunafanya kazi, tunaweza kufanya kila kitu. Ina maana tulikuwa tunakaa boarding, na unapokaa boarding pale huna mzazi, unajifunza mambo tofauti ya kufanya mtoto mwenye ulemavu. Nafikiri nyote ni mashahidi, mnamuona sasa hivi ni naibu katibu mkuu Wizara ya Afya. Yule amesoma Salvation Army, na kutokana na kusoma kwake kule amejifunza vitu vingi. Kwa hiyo ina maana kwamba boarding hata kama iwe kama ni rehabilitation, lakini mtoto mwenye ulemavu ukianza kumtrain toka mdogo, ambapo anaweza kufanya mambo mbalimbali, anaweza kukopi mambo tofauti. Tukumbuke mtoto mwenye ulemavu naye pia katika watoto ambao ni gifted, naye yumo. Gifted, mtoto mwenye ulemavu yumo. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye mambo ya science na teknolojia, TEHAMA, na yeye pia anahusika kuwepo kutoka hatua ya awali. Lakini sasa Inclusive Zanzibar bado ina changamoto.
Tuna tatizo kwenye mfumo kwa kiasi. Mimi mfano niseme suala la standardization lina maana gani katika elimu? Standardization kwa sababu somo limefeliwa sana Lumumba, labda la Kiswahili, eti mwanafunzi aliyelipata hata kama kapata A hapewi A kwa sababu somo limefeliwa sana. What does it mean? Haina maana kabisa. Mtu apewe haki yake. Unatakiwa mlipe mtu jasho lake kabla hajakauka. Lakini mimi nichangie sehemu moja. Tuna uhaba wa kuwafundisha walimu kutambua vipaji vya wanafunzi, jambo ambalo linapelekea kijana kwenda kutambulika kipaji chake anapofika mtaani. Mfano, tuna timu ya Taifa Stars, tuna Zanzibar Heroes na wengine. Hao wote ukija kufuatilia vipaji vyao vimekuja kugundulika baada ya kusha kuacha shule. Nitoe mfano mwingine. Mzazi anaenda kumchukua mtoto wake garage, anamlazimisha huyu ndio umekaa garage, nenda kasome huko, anampeleka skuli. Kumbe kulikuwa na uwezo wa mwalimu kutaka kutafuta namna ya mtoto huyu amestiki wapi kwenye career development gani ambayo itamwezesha yeye kumforce kufanya mitihani tuliyoachiwa na wakoloni. Elimu ile ya kutafuta thamani ya X ambayo huioni kabisa mtaani, unakuta maisha tofauti, ni sawasawa na kulazimisha watoto wajibu mitihani. Na hii ndio inapelekea kipindi cha mwanzo cha utawala wa Dr. John Pombe Magufuli akagundua vyeti feki vingi sana katika ofisi. Vyeti feki kwa sababu tunaajiriana kutokana na vyeti. Mtu akishakuwa na cheti anaachwa mtu mwenye kipaji, jambo ambalo linapelekea wengine kuhisi sisi tumetengwa na sio kundi linalotakiwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba hilo sio jambo zuri sana. Jambo zuri ni kuwawezesha walimu kuna namna ya kutrace mwanafunzi na kipaji gani ili tumuelekeze huko, tuachane na kutafuta thamani ya X ambayo katika maisha haipo.
Basi tunahitaji katika mitaala yetu kuwa na elimu ya maadili. Na elimu ya maadili itapatikana wapi? Hivi sasa tumeona kwamba kuna upuuzwaji kwa kiasi fulani katika masomo ya dini. Masomo haya ambayo hao ambao wenzetu walipoyaingiza yalikuwa ni special kwa kumjenga mwanafunzi au mtoto kuwa na maadili mema pale atakapokuja kupata fursa ya kuwa kiongozi au mtendaji wa taasisi yoyote, iwe ya serikali au binafsi. Kwa hiyo maoni yangu ni kwamba tuhakikishe tunaweka somo la maadili kwa namna yoyote ile, na vyuo kama hivi vya kidini tusiviweke pembeni, kwa sababu tukiviweka pembeni maana yake tutazalisha watu ambao watakuwa hawana maadili. Matokeo yake jamii ya sasa iliyokuwa kubwa imekumbwa na watu waliokuwa hawana maadili kama vile wabadhirifu, wizi, vile vile katika kesi za udhalilishaji katika jamii, ubakaji na mambo mengine, masuala ya kijinsia. Haya yote yanatokana na ukosefu wa kuwa na elimu sahihi ya kimaadili.
Maoni yangu kwamba alipomalizia mwenzangu ndio nitakapoanza kwamba mimi ni mkaguzi wa somo la dini, lakini kinachosikitisha kama alivyosema kwamba kutoka darasa la kwanza mpaka form 4 tunasomesha kwa Kiswahili, kutoka form 5 na 6 wanasomesha kwa Kiingereza, ambao unakuta wanafunzi wengi hawapati kitu na wanafunzi wengi wanakimbia hili somo, hawana hamu ya kusoma Kiingereza, somo la dini, kwa sababu ya ni Kiingereza ambao ilikuwa ni Kiswahili. Hilo la kwanza. La pili, kwamba tunapokuja kwenye kutengeza mtaala tukumbuke sera. Tuna tofauti baina ya sera Zanzibar na ile sera ya mainland. Kwa hiyo unatizama hapa tunafundisha kwa mujibu wa mtaala tofauti ulioanzia darasa la kwanza mpaka la saba, na bara wana tofauti ya mtaala kutoka la kwanza mpaka la saba. Halafu tunakuja kuchanganyisha form 1 kwamba fanye mtaala mmoja. Nadhani kama tunakusudia tutengeneze mtaala mmoja, basi tuwe wanafunzi wote wanatumia syllabus moja au mtaala mmoja kutoka hizi skuli za vidudu, yani maandalizi mpaka form darasa la saba, halafu darasa la saba akiingia form 1, kwa hiyo wataingia pamoja. Lakini huyu kaingia kwa mguu wa kulia kutoka bara, wanaotoka Zanzibar anaingia kwa mguu wa kushoto, tena anaogopa kuingiza mguu, wote wanaingia form 1. Kwa hiyo hapa unamtengezea mazingira mwanafunzi aliyokuwa form 1 wa Zanzibar awe vigumu sana kuweza kukamata na masomo yake ya form 1 ya sekondari.
Waziri wa Elimu ya Sayansi na Teknolojia na Mafunzo ya Amali, Joyce Ndalichako, amesema mkutano huo ni muhimu na utasaidia kuleta mabadiliko chanya ya uboreshaji wa mitaala ya elimu ya sekondari ili kuongeza ujuzi, maarifa na misingi imara ambayo itawasaidia kutoa wahitimu kuweza kuingia katika ushindani katika soko la ajira nchini.
Dunia inashuhudia mapinduzi makubwa ya sayansi na teknolojia yaliyoleta utandawazi, ambayo ni moja ya athari za mapinduzi, ambayo moja ya athari zake ni kuongezeka kwa ushindani katika soko la ajira. Na katika muktadha huo, kuna umuhimu mkubwa wa kuhakikisha kuwa wahitimu wanapata ujuzi na maarifa yatakayowezesha kushindana kwa ufanisi katika soko la ajira. Kwa kuzingatia kuwa nchi yetu imejikita katika kujenga uchumi wa viwanda, tunahitaji wahitimu wabunifu. Na tumekuwa tunaulizana na Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali kwamba sasa tuko hapa tumepewa dhamana ya kuongoza hizi wizara, tunaacha alama gani? Na kwa kweli tumekuwa tunaona kwamba swala la TEHAMA kuwawezesha wanafunzi kupata ujuzi wa kidijitali na kwa ujumla tu swala la dunia ya kidijitali, watoto wetu bado hawajafika huko. Sasa tumeona kwamba hii nayo ni sehemu ambayo tukifanya vizuri basi na sisi tutakumbuka kwamba tulikuwa machampioni katika kuhakikisha kwamba tunaimarisha zaidi mafunzo ya TEHAMA. Lakini tunahitaji wahitimu wabunifu wanaoweza kutumia sayansi na teknolojia kubuni vyanzo zaidi vya kukuza na kuimarisha uchumi.
Akiwasilisha kuhusu mitaala ya elimu sekondari, mkurugenzi mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Aneth Komba amefafanua utekelezaji wa mitaala ya elimu ya sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne. Amesema dira na dhima ni kuwa na wanafunzi mahiri na waliobobea katika nyanja za kitaaluma, kisayansi, kijamii, kimaadili na kiteknolojia.
Dira inasema kwamba inasisitiza utoaji wa elimu bora ili kuwajengea walengwa ubunifu, ugunduzi, maarifa na stadi mbalimbali. Vile vile dira inalenga kutoa wataalamu wenye uwezo wa kutatua matatizo ya jamii na kutumia sayansi na teknolojia. Tukiangalia dira ya elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne kama ambavyo imewekwa kwenye mtaala, tunasema dira ni kuwa na mwanafunzi mahiri ambaye ni mwanajamii anayewajibika, mwenye maarifa toshelevu na ujuzi wa kutosha, mwenye uwezo wa kuthamini umoja wa kitaifa, maadili na kuthamini haki za binadamu.
Thuwaibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.